Kwenye miguu ya kaburi akachapa ule mfagi ule ile nani yake.
Wakati huo upo kichwani mwa
Wakati mimi nipo kwenye kichwani mwa kaburi mule, yeye akachapa ule usinga ile chwa. Alivyochapa ule usinga ule, ile kaburi nashangaa kwamba limewekwa uwazi, yani limewekwa uwazi yani, yani limekuwa wazi hivi.
lote sasa
Alafu cha kushangaza naiona yani maiti ipo juu. Yani imevishwa sanda.
imepanda juu yenyewe.
Yani imepanda juu wenyewe, sio kama imefukuliwa kaichukua mtu kaiweka hapo juu, hapana. Yani alivyonyosha tu ule usinga ule, ile kaburi nashangaa linakuwa na uwazi, afu ghafla tu bwenivu nakuta yani maiti tuseme ipo juu. Muona bana, alivyokuwa hapa akachukua. Wakati huo mimi kile chungu nimekishikilia mimi ujue.
Na dunia imekuwa na maajabu mengi sana, vitu vingi vya ajabu vimekuwa vikitokea na watu wamekuwa wakiishi katika vitu hivyo. Nimekutana na ndugu hapa ambaye yeye alipewa utajiri na waganga, utajiri wa punje, yani kuku anadonoa punje kadhaa, basi ndizo ambazo umri wake wa kuishi duniani na utajiri wake. Yani kama ni miaka 2 basi atakaa katika utajiri ndani ya miaka 2, mwaka mmoja atakaa utajiri ndani ya mwaka mmoja. Tuko naye hapa tunapiga naye story, atatuelezea mkasa wake jinsi ambavyo ulivyokuwa umemtokea na yale yote ambayo ameweza kuyapitia. Habari yako mzee?
Salama.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya kama kawaida.
Habari za hapa?
Hapa nashukuru Mungu, siku zinasonga na siku zinasonga mbele kama kawaida.
Tulizungumza mengi, ukawa umenielezea kwamba umepitia changamoto nyingi mpaka hapo ulipo.
Ndio.
Kwanza ulikuwa tajiri mkubwa sana, ulimiliki vitu vingi vikubwa, lakini ni kwa muda mchache.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, labda utuelezee ilikuwaje kuwaje safari yako ya maisha kabla hujakuwa tajiri, maisha yako yalikuwaje na mpaka kuwa huko.
Okay. Hii safari nadhani kwamba nizungumze kuanzia chini kwa sababu nisikurupuke kusema kwamba nimefikia hivi na hivi hivi na hivi. Maisha yangu kwa kusema ule ukweli yalikuwa ya chini sana kipindi cha nyuma, kwa sababu unajua changamoto za utafutaji mpaka mtu unakuja kufikia hatua hiyo, kwa athari ambayo swala hilo ambalo uliniuliza, ndio maana naanza kuzungumza gepu za chini, watu wajue kwamba kitu gani ambacho chanzo na mpaka nilipokuja kuwa na mpaka sasa hivi hapa nilipo. Kipindi cha nyuma kusema kweli mimi nilikuwa na hali yangu ya chini sana, yani nazungumza neno umaskini. Nadhani nikizungumza hivyo itakuwa watu wananielewa.
Hali duni,
Yani hali duni sana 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 sana. Yani mimi kazi yangu ilikuwa vibarua, yani chochote kile kinachotokea mbele yangu mimi nafanya.
mradi mkono uende kinywani,
Mradi mkono uende kinywani. Muona bana, kama nikipata kazi ya tofali, kulima vibarua, yani kazi aina yote ya mchanganyiko mchanganyiko. Lakini hali ilikuwa sio nzuri sana ya kukimu maisha. Ilifikia kipindi hicho kula kwangu ilikuwa shida, au familia yangu, kwa sababu mimi ninavyozungumza na maana na familia kama ina maana na wazazi wangu na ndugu nini na jamaa ambao hususan kwa mfano kama mama yangu, umeona yupo ndo ananitegemea kwa sababu mimi ndo mkubwa katika familia. Kwa hiyo lazima atakuwa ananitizama mimi kutoka na hali ya uchumi jinsi ilivyokuja kuwepo. Umeona bana. Kwa hiyo hali ile ilivyokuwa ngumu, nilikuwa napambana na lala na njaa na maisha magumu kweli, na nyumba na lala haijulikani. Unaona bana, nadhani nikizungumza hivyo watu mtakuwa mnanielewa, hata mwandishi unaelewa maana hali ikiwa magumu kweli kweli, hali tete.
mambo magumu,
Umeshanisoma eh? Kwa hiyo hali ilivyokuwa hivyo, katika kupita pita kwangu au kuhangaika hangaika na vibarua hivi, kuna siku nilisikia kuna sehemu kuna vibarua vya kulima, na mimi ndo kazi yangu. Umeona bana, kuhangaika na dunia. Nilivyoenda kufanya ile kazi ya vibarua, siku ya kwanza nikaenda nikalima, ambapo kazi niliyokabidhiwa hapa ni milima, nikaondoka nyumbani. Ikaendaenda, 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 ikaendaenda siku yake tena, kwa sababu ile shamba lilikuwa kubwa sana. Sijui ile shamba lilikuwa na eka ngapi, ila nadhani ilikuwa ni shamba kubwa sana. Ni umati wa watu. Yaani nazungumza kwamba ni watu wengi walikuwa wanafanya kazi hiyo sehemu. Kuna vibarua walikuwa wengi, kwa hiyo kuna wale ambao wanakatisha vipande.
yaani vibarua walikuwa wanahitajika wengi.
Umeona bana, mtu anataka eka eka, mtu anataka kipande kipande kama robo robo, mtu anakabidhiwa sasa ile shamba analima. Nikarudi nyumbani. Kukaa ikafika kipindi siku na nilienda tena kukata kibarua hiyo sehemu kwenye hilo shamba.
Kulimalima, kulimalima, nilivyomaliza kazi nimepumzika sehemu, nimekula gadi nini, nimetulia. Sasa cha kushangaza ametokea bosi, kwa sababu tangia nifanye hiyo kazi sehemu sikuwahi kumuona bosi. Alikuwepo wa vibaraka tu hao, vibaraka ni wa, yani mtu anaambiwa nenda kanikate shamba langu hela, wanalipa wale, ndio sisi tunapewa sisi wakulima. Kwa kuna watu maalum.
Yaani ni bosi, bosi ni adimu.
Bosi kumuona ni adimu sana, lakini cha kushangaza siku hiyo bosi nikakutana naye. Lakini yule bosi nashangaa mimi sikumjua kwa kusema ule kweli. Akaja kaniambia, wewe kumbe mtu fulani, yani ananitaja jina langu. Umeona bwana, mimi nikashangaa huyu kama mtu anafahamu huyu vipi, mbona sielewi?
Yaani kama mtu anayekufahamu.
Afu wale watu wale, kwa sababu waliomaliza kulima vibarua ndio tulikuwa tumepumzika pembeni, ndio anashangaa huyu jamaa anajuana na huyu na utajiri. Umeona imekuwaje?
Umekuwaje mtu wa chini?
Watu wanashangaa, afu mtu wa chini mchoka mbaya, yani nguo anazovaa Mungu mwenyewe ndo anajua, yani si unajua? Ya, basi baada ya hapo yule jamaa akaniambia mtu fulani akanitajia jina, hebu njoo pembeni kwanza. Akaniita pembeni, tofauti na pale ambapo mazingira vipi fresh. Ananikumbuka. Kuangalia ile sura songe ni sababu mtu katupia, yani kapendeza, kazinyuka nini, ipo safi, soft.
Yaani muonekano wa kibosi, huwezi kuuliza kwamba huyu
Yani muonekano wa hela, ana ndinga kali, niwezi kujua kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo kwa haraka haraka uje kujua mimi mtu fulani bwana. Kuja kuangalia jamaa mimi nimesoma naye. Umeona bwana?
yaani rafiki yako.
Yani ni rafiki yangu kweli kweli. Yani yeye hapa mimi hapa kipindi hicho. Sasa yule jamaa alikuwa ametoka ghafla tu, sikujua kwamba alielekea wapi katika njia za utafutaji. Yeye alikuwa alitoka kwenye kijiji chetu. Baada ya hapo yule jamaa akaniambia, vipi bwana, unaona hapo? Nikamwambia ndio maisha. Vipi maisha yako? Alikuwa yani ananiulizia misho za zamani, vipi mazingira, mbona upo hapa? Ananiulizia.
Mnashangaana. Wewe unamshangaa yeye mbona amekuwa tajiri, na wewe anakushangaa mbona umekuwa maisha haya.
Ananichanga mbona upo hapa? Mimi namshangaa ndio hivyo hivyo. Yeye ananishangaa mimi na mimi namshangaa yeye. Nikamwambia ndio hivyo mwanangu, tangia tufanye mizunguko ya dunia, mimi ndio nipo hivi na nilikuwepo hapa nakimbiza kimbiza ni vibarua kama kawaida. Kumbe ulikuwa unalima wewe, ndio hivyo. Basi yule jamaa kusema kweli alifurahi sana.
Kukuona.
Kuniona alifurahi sana. Baada hapo akawa amechukua namba yangu ya simu, akaniambia nipe namba yako bwana. Na mimi nikachukua namba ya simu nikaweka kwenye simu yangu. Siku zilikuwa zinasonga mbele. Kukaa yule jamaa kwa bahati nzuri au mbaya, tulikuwa tunazidi kuwasiliana kwenye simu, bana ananipigia simu, bana vipi fresh bana, mimi nashukuru sana kwa kuona siku ya leo, ananikumbusha tena. Nafurahi kwa kuona sababu miaka mingi sana tujaonana. Umeona bwana, nikamwambia mimi nashukuru, mimi nipo kwa sababu sasa nitakualika sehemu siku huje nyumbani.
Upaone nyumbani.
Upone nyumbani kwangu. Nikaona akasema uje kupona nyumbani kwangu. Nikamwambia sina shida, mimi nitafika, sawa, haina tabu. Basi mwisho wa siku yule jamaa ikaendaenda siku akanipigia simu, halo, vipi vipi pande gani? Kama nikamwelekeza yule jamaa. Akaniambia sasa leo ndio imefika siku ya kuja nyumbani. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikapanda ndinga nini daladala, nikafika mpaka kwake. Kwa kusema kweli ana maisha mazuri sana, tena vibaya.
Nyumbani kwake.
Mimi kile kitu kilikuwa kinazidi kunishangaza. Kwanza nikiliangalia ile shamba, pia na hiyo nyumba ambayo nilomkuta naye, hizo ndinga zilizopaki hapo kwake, yani sio kitoto.
Hatari.
Yani hatari sana mwanangu, yani ndinga za kwenda. Basi mimi nabaki mdomo wazi. Akaniambia karibu, usishangae hapo ndo nyumbani kwangu, ananikaribisha karibu. Mimi nikaingia ndani mzee. Nilipoingia ndani nikakaribi jumba hilo bwana la kifahari.
Yaani jumba la kifahari.
So bati hizi nyeupe za unga hakuna. Maana kuna bati za unga wenyewe kwambia.
Mambo kweli.
Bati za unga na kuna bati zile zenyewe original zinatoka mbele huko. Wenyewe wanaita msauzi. Basi mimi nashangaa tu juu nini juu.
Kila kitu ni cha gharama.
Kila kitu ni cha gharama. Huwezi kugusa.
Hukuwahi kuingia katika nyumba kama hiyo kwa wakati huo?
Kwa wakati huo kusema kweli sikuwahi kuingia kwa sababu kutokana kwamba kinyumbani tunaita yani mtu myo, yani mtu maskini, mchovu. Kwa hiyo huwezi kuona nyumba kama hizo. Alafu hivi unaishi vijijini, vibanda vibanda vya kawaida vya makuti, kuona nyumba kama ile unashangaza.
Yaani umezoea vibanda vya udongo.
Alafu kutokana na yule mtu namfahamu, alafu amebadilika ghafla, alitoka mara moja, lakini yaani alitoka baada ya kuhangaika mimi kwenye vibarua.
Ghafla.
Ina maana ndo nimekuja kumgundua yule jamaa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa rafiki yangu, lakini amebadilika, ni nyumba kubwa sana ndani, yani mule ndani kwanza aibu.
Umo ndani pakoje kwanza maisha haya, yaani jumba lilivyo material na nini.
Yani material safi, chini hamna sijui floor rafu, sijui ni floor floor, ngoma taili zimekaa mule, screen safi ya video hizi, umeona bwana, video hizi za kwenda. Umeona bwana, hizo sofa zake za yani sio za kitu. Yani wewe unakula mwaka mzima.
Hiyo bei ya sofa.
Hiyo bei ya sofa unakula mwaka. Kwa sisi, kwa watu wale wa chini, unakula hata mwaka mzima. Basi yule jamaa Tulifurahi pale nyumbani. Kwa bahati nzuri hatukutoka kwa sababu tuende sijui sehemu za starehe sijui nini, hapana. Tukakaa pale pale kubadilishana mawazo hapa na pale. Lakini mimi sikutaka nikurupuke kumuhoji kusema kwamba bana ilikuwaje. Nikasema kwa vile mtu wangu wa karibu tutazidi kuelekezana mdogo mdogo, basi siku zitakawa nasonga. Mimi kwa bahati nzuri kwa siku ile nikaachana naye. Mimi nikarudi nyumbani kwa sababu nikaumiza kichwa. Niliumiza kichwa kwa sababu mwandishi, kwa kuona kwamba huyu jamaa mbona alikuwa yupo kwenye hali, mbona ipo sasa hivi ipo hivi.
Kwa nini yeye?
Alafu sikusikia sifa za aina yoyote, labda aliwahi kupata kazi sehemu ameajiriwa, labda kwenye ofisi au kwa serikalini, labda sikupata feedback yoyote kwake yeye. Kwa hiyo ina maana nilikuwa kwenye mshangao, sikulala siku nyumbani nilivyorudi. Ya kwa sababu kwa sikuwahi kulala, mawazo kufikiria kwamba huyu jamaa ametokaje kirahisi, kwa sababu mimi mwenyewe na maisha magumu kweli kweli.
Mawazo.
Lakini sema kwa vile
Maisha yake kabla ya hujamuona huko yalikuwa ni kama wewe ama yalikuwa ya chini?
naweza nikazungumza ni kama mimi. Naweza kuzungumza kama mimi ni hali ya chini, lakini yeye aliwahi kutoka kwenda yani alitoka maeneo ambayo tunaishi sisi. Alitoka kwenda kutafuta. Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya kutafuta sasa, kumbe yule mtu katika mizunguko yake, ina maana shamba alilolinunua mpaka kuja kumuona yeye, yani kijiji kingine, na sikupata issue ya yote kuhusu yeye, kwa labda ndugu zake kufuatilia labda nini, hapana. Ile nimekuja kujua baada ya kwenda kule kwenye ile shamba lake, ndio kuja kujua kwamba huyu mtu yupo ana maisha na kwenda kunikaribisha nyumbani kwake ni mjini. Umeona bwana? Basi baada ya hapo mimi nilivyorudi nyumbani nilikuwa na waza sana kwamba huyu jamaa amepata utajiri kwa njia gani, imekuwaje? Nafikiria kwamba anyway, mimi nilikuwa nafikiria nikaombe kibarua hata kama kwenda kuweka weka hata maua maua vigarden garden kwake. Yani nilikuwa nafikiria vitu kama hivyo kwa sababu hali ya chini ya maisha ndio nafikiria mambo mengi. Baada ya hapo mimi nikakaa siku mbili tatu, nikampigia tena simu, bwana vipi, tushakuwa watu wa karibu sasa. Tushakuwa watu wa karibu, tunabadilishana mawazo hapa na pale, na yeye alishakuwa ni mtu wangu wa karibu tangia zamani, marafiki. Kwa hiyo akaniona mtu yani kama ndugu yani, ananipigia simu muda wote, anichatisha message fresh, tunaonana. Mimi kaendaenda, kuna kipindi nikamwambia bwana brother, mimi na maongezi na wewe Swaiba. Umeona bwana? Akasema una maongezi na mimi? Basi haina shida, toka nitakuita siku kwa sababu nipo busy busy. So unajua watu wanakuwa na matajiri tena, mtu anakupangia muda baada ya wiki moja uonane, au baada ya siku nne sijui ndio uonane.
Matajiri tena. Mambo mengi.
Kanipangia baada ya sio unakurupuka tu hapo ndo kwake unagonga gate unamkuta, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sio kwamba unatoka tu unakuja unanikuta
Kwa hiyo kilichotokea pale, akanipa muda wa wiki moja kwa ajili ya mazungumzo.
kwa ajili ya hayo mazungumzo.
Mimi nikavumilia. Wakwambia uvumilivu ula mbivu.
Ni kweli.
Nikakaa baada ya muda wiki moja nikafika kwake. Kufika kwake nikamwambia bwana, akasema vipi una fresh, ulikuwa na maongezi gani baada ya kutoka, yani baada ya tulivokaa muda mrefu kuongea nini mambo ya hapa na pale. Kisha mwanzo ndo akaniuliza vipi, maana ulinipigia simu uniambia una maongezi kidogo na mimi. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia bwana, mimi hali yangu ndo kama unavyoniona. Na hali yangu kama unavyoniona, kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta njia ya kutoboa kama ulivyokuwa, yani nimempa mfano, ingawa hata kama sipofikia kwake yeye kama yeye, lakini nitoke kwenye hali ya chini kidogo nanyanyuka nijue kapita njia gani, nikamepita njia gani ya na anipe siri yake mafanikio.
Akupe siri ya mafanikio.
Yule jamaa alicheka sana. Ya, yule jamaa alicheka sana, alifurahi. Nikamuuliza kwani mbona nakuuliza hivi, kwa nini unacheka? Akaniambia unanifurahisha hayo maswali yako ambayo unaniuliza. Baada ya kucheka akakaa sana muda mrefu. Alifika muda mrefu akaniambia nitakupa majibu lakini sio leo, ngoja nikafikirie kwanza. Umenielewa mwandishi? Na mimi nikampa muda, sikutaka nikae nimbane sana kwa zoezi hilo. Nilivyompa muda akaondoka. Mimi matajiri tena wana mambo mengi.
Matajiri hao bwana wana mambo mengi.
Mimi nikatoka. Hivyo toka baada ya siku kadhaa akanipigia simu mwenyewe, bana njoo, njoo nikupe majibu yako. Nikamwambia bana sikiliza, maisha bana kutafuta na maisha sio kutafutana. Hii ni dunia na dunia ina mambo mengi. Akaniuliza swali moja. Je, utakuwa na uwezo wa kufanya yani uvumilivu wa aina yoyote katika mizunguko ya maisha? Kwa sababu maisha kwenye utafutaji kuna nyanja za aina mbalimbali. Ananielekeza yeye.
Utakuwa mvumilivu.
Utakuwa mvumilivu kwa hiki kitu ambacho nakwambia, na hili sijawahi kumwambia hata mtu mmoja. Yani ananiambia yeye, nipo kwenye nyumba yake, ananiambiaje kwamba sijawahi kumwambia mtu yoyote.
Na alikuwa akiishi na familia hapo, mke labda.
Naam.
Alikuwa anaishi na familia hapo, mke labda na watoto ni.
Pale nilikuwa nimemuona na familia nayo.
Familia yake anayo yule, alikuwa anaishi na familia, nimeona watoto pia na mke anaye. Kwa sababu hata siku nilioenda nilihudumiwa, ina maana nilihudumiwa, ya, nilipata vitu vizuri tu, basi nilienjoy.
Shemeji.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia hii issue sija kumwambia mtu hata mmoja, kwa vile wewe ni mtu wangu wa karibu na tumetoka mbali na nimekuona jinsi ulivyo, mazingira yako, na nimeona kama kuna kitu nakihitaji kutokana na hali yako jinsi ilivyo, na mimi nilikuona kule unalima shambani, nikakufuatilia na nikakujua kwamba wewe ni ndugu yangu. Basi nimeamua bora, ndio maana sikukugea jibu ambalo likamilika siku ile ulivyokuja kuniuliza maswali, nimeamua bora nikuambie ukweli leo hii. Unaweza kuvumilia? Ananiuliza, una kifua swaiba, na hii ni siri.
Una kifua.
Nikasema nini siri tena? Nafikiria mimi kaja labda anaongea majambo ya kawaida afu atazungumza shortcut tu, kuna baada mnafanya biashara hii na hii na hii, au biashara yangu mimi ya madini na hivi na hivi na hivi. Lakini kuniambia hivyo, akaniambia una kifua, unaweza kuvumilia? Ni kama mimi nipo fresh na nitapambana kwa lolote ambao utakoniambia wewe. Ananiambia utapambana. Akaniambia sasa sikiliza, kwamba mimi utajiri mimi sikupata bure. Utajiri mimi sikupata bure. Nikamwambia umepata kwa njia gani? Akaniambia mimi nimepata njia, nilienda kwa mtu maalum mpaka, yani niligewa njia maalum mpaka kuipata utajiri ambao unaniona mimi natamba. Unaweza masharti yake unaweza kubaliana nani kikupeleka? Ananiuliza mshikaji. Muona bana. Nikamwambia mimi bana, mimi nitakubali. Wewe tuende kwanza ukanielekeze, ukanipeleke kwa huyo mtu nikamuone, na chochote kitachotokea huko mimi nitapambana nacho.
Uko na una
Yaani nilikuwa na ujasiri, yani ziki, unajua ziki bwana, kusema kweli, yani ziki ni mbaya sana. Yaani nini umaskini? Kwanza umaskini haumpendezi mtu, wanasema umaskini huwa hampendezi mtu. Kwa hiyo mimi niliyakubalia kwa ajili ya umaskini wangu, najua.
Uko tayari.
Nipo tayari kwa ajili, yani kwa lolote nilikuwa nasema ipotelea mbali.
Yale maisha yalikuchanganya yule jamaa.
Kama kutoa sijui kafara sijui ndugu gani, sijui kama mtu pote, yani nishajikusuru tena hiyo. Umeona bana? Basi mwisho wa siku
Muhimu tuweke heshima.
muhimu heshima, kwa sababu unajua ukiwa na pesa unaheshimika, hata ukiona wenyewe wanakuambia hata babu akienda na mkongojo, lakini ukiwa kijana una pesa zako anakuta yeye mzee. Ah, mzee, mheshimiwa. Nini hela unajua. Umeona bana?
Pesa yongopi?
Pesa haiongopi kusema kweli. Basi mwisho wa siku yule jamaa akaniambia, hebu nitakupa siku ya kwenda huko. Umeona bana? Basi mwisho wa siku yule jamaa tukakaa siku akanipigia simu, bana inabidi kesho kutwa nikupeleke sehemu ambayo niliyokuelekeza. Nikamwambia sawa, haina shida. Yule nikakaa siku akanipigia simu bana, akaniambia upo tayari? Nikamwambia nipo tayari. Siku tukakusanyika na ndinga yake sasa. Yaani gari yake. Kwa mara ya kwanza napanda kwenye gari ndo ananipeleka huko. Hiyo sehemu kuna mkoa mmoja anaitwa mkoa wa Mtwara huko.
Kusini huko.
Kusini. Mtwara ndani ndani, yani hiyo Mtwara yenyewe mjini pa unapita, yani uko machaka, yani sisi nizungumze nini watu watakuja kuelewa. Ndani kweli kweli, afu kuna mabonde. Yani kuna yani useme kuna milima, chaka. Unajua watu hao wenyewe walio kwa yani wao wataalamu hao huwaga wakagi sana kwenye, yani kwenye sehemu ambayo miji miji au sehemu nzuri nzuri. Yani asilimia wengi ambao au wataalamu wenye fani kubwa, wenye kutisha kutisha.
Wenyewe wazee wa kazi, vitu vya ajabu
Wazee wa kazi hawage hawakaagi mjini kama humu bwana, hawakai mjini hata siku moja, wapo kwa ndani. Basi sisi tukakanyagia kule kwa yule mtaalamu, tukapita pita ya kupita mwanangu sehemu, akasema hapo hapo inabidi tu drop, yani tushuke kwenye ndinga ipaki pembeni, inabidi tuende na boda boda, maana gari kwa ifiki. Yani ni uswahilini, ni mbali, vijijini, mabondeni.
vijijini.
Nikikumbuka sehemu kadri tutakavyoenda nitataja tu sehemu yenyewe. Niko kijiji ambacho tulichokienda kwa sababu ni muda mrefu. Maana mtu anaweza akaniona akanichukulia poa kwa kuniona umri wangu jinsi nilivyo, akasema kwamba labda dogo janja ni wajuzi nini, lakini mimi ni mkubwa.
Unaanza kutafuta kitambo.
Umeona bana? Kwa hiyo nitapataje nikikumbuka. Tukafika mpaka kule kwa yule mzee. Ah, karibu kijana wangu, alikuwa na yani alikuwa anamuona yani alikuwa na kwa vile anamfahamu, alikuwa yani tuseme anamuao yule mshikaji. Wewe karibu bwana, njoo kijana, karibu kijana wangu.